Haraka na nitaingia kwa mada tu direct. Sabasaba inakuwaga yetu na tumewacha Gen Z. Sabasaba inakuwaga ya Raila Amolo Odinga, kila mtu anajua iko kwa katiba imeandikwa,
Imeandikwa ni Raila Amolo Odinga.
na tumewacha Gen Z. Tarehe 7 mwezi wa 7, Gen Z mkuje Nairobi kwa wengi, ni siku yenu, mnaenda maandamano, kujeni. William Samoei Ruto, usisumbuane na Gen Z, usisumbuane na hawa wachao town. Kila polisi ajue tu mahali analinda ndio wasiguze, lakini kama wanataka kuja Nairobi wakuje wafanye kila kitu yenye wanafanya kutoka asubuhi mpaka jioni, kujeni mfanye. Kesho yake najua mwenye anapata kazi ni Jaluo, kazi ya welding, Mkamba kazi ya rangi. Wewe umepata nini?
Supply material.
So kujeni mfanye maandamano, fanyeni maandamano. Nani ataluzi? Hakuna. Fanyeni maandamano na mfanye kila siku. Sasa sisi tumefanya, hata sisi tulifanya hiyo maandamano mnafanya. Tulijie nini? Nothing. Watu wengi ndio walikufa. Na wadosi waendi, au wakubwa waendi, wanatumia watoto wa watu, watumia watoto wao Karen. Wewe ni mjinga, asubuhi na mimi ni Gen Z. Unatumia mpaka fare unaenda. Tapigwa risasi. Wenye kuchangia ni watu wa kwenyu. Umegea nini? Unaenda maandamano uge nini? Nini unataka? Ati Ruto aende. After kuenda mlete mtu wenyu. Ndio mpate yeye ni dangerous kushinda Ruto. Mutena 1 year. Tena wewe mwenye mmeweka mpate huo ndio mbaya. Yaani Ruto. Mutena 6 months. Wakenya sio wajinga. Hizi ni ukabila. Na hii ni siasa. Hakuna Gen Z hapa. Hii ni ukabila na ni siasa. Kama mtu mkubwa mwenye amekomaa akili anasimama juu ya gari na anasema ati kuna mtu mwingine, ati president yenu ako huko Luo Nyanza na wale watu hawakumpigia kura, ati amepeleka maendeleo penye wenye hawakumpigia. Kumbafu wewe, utumia akili. Na nataka kuambia wewe unakuwa kiongozi. Hata mchukie Ruto aje, hiyo ni yenye na Ruto, hiyo ni yenye hatuingili. Na kuna siasa, wajinga watumike, endeni maandamano nyinyi. Ukiambia mimi ukisikia tu wewe ni Gen Z, toka aenda maandamano. Na waendi.
Dr. Usi.
Sana sana wenye wanaenda maandamano TikTok ni wengi zaidi.
Protector makete be en kamano. Ok en kamari no.
Tap tap ako kwake.
Protector neno gi mbele kose.
Na kutumia fare.
Tap tap.
Fare kwa TikTok.
Ang' inene.
Wenye uko TikTok unaambia watu endeni State House, waende State House, waende.
En protector moro ma ka in bathe to ok inyal neno gima timore ka gari. Ok inyal neno. Ka in kanyo kacha to ok inyal neno.
Na unaambia waende State House, wewe uko TikTok na uko Europe.
Ing'eyo?
Utumie akili, unakontroliwa na mwenye uko Europe.
Ang' ka post ang' ing'iye.
Na wewe uko Kenya, utapigwa risasi na mimi.
Ler mang'eny.
Then uambiwe 14 days. Unajua alikufa hapo 14 days. Omondi Were 14 days. Orwajode 14 days. Otieno Kajwang' 14 days. Hata mtu aliwa watu mpaka machizi mwenye aliwa watu 400 plus. Baada hakuna anapumua na nakula. Na aliua watu 400 plus. Mimi siendi maandamano. Niende ndio nifaidike na nini? Niende maandamano nifaidike na nini? Kwa nini niende maandamano? Mnasema mmesoma, kwa nini mnaenda maandamano? Na mimi najua maGen Z, nawaambia free. Oh, nyinyi ni maGen Z wa one term. Nyinyi ni maGen Z wa one term. Kuna maGen Z wa 10 bila break. Gen Z ni mara mbili pia bado.
Kuna Gen Z wa one term na kuna Gen Z wa 10 bila break. Na mimi nasema hivi, kwa maGen Z wa Sabasaba in 2027 tunataka tuwapime. Juu hapa kuna Kalonzo wako, tunamjua, kila mtu anajua Kalonzo. Matiang'i yako, kila mtu anajua Matiang'i. Natembeya yako, kila mtu anajua Natembeya. Okiya Omtatah yako, kila mtu anajua Okiya Omtatah. Nani Maraga pia yako. Mimi kama Moz, kwa watu wote wenye nimehesabu, kwa watu wote wenye nimehesabu, kwa watu wote nimehesabu. Ukiniuliza kwa watu wote uchague mmoja ama wawili, mimi kama Moz naweza chagua ngapi? Maybe nichague Maraga ama nichague Okiya Omtatah. Ukiniuliza kwa nini, hao wote wenye baki ni wakora, ni waizi.
Kalonzo.
Kalonzo ndio dangerous. Kwa sana wote amekuwa kwa serikali yote hii, bado ameambia tu kaka juu ni muoga, hawezi lala hata kwa nyumba peke yake. So sisi raia, sisi ndo tunatumika. Raia ndio sisi ndo tunatumika. Hawa wakubwa wanakaa usiku. Wanakati wanakutumia fare. Wewe panda gari. Hata pigana na polisi. Mwenye kuna bunduki. Hata wanasema ati nimekubali kukufa. Haina shida. Haina shida. Kwanza sisi kama watu bunge la ya Jacaranda tunasema kwa familia ya jamaa wa Mask, poleni. Ule jamaa kwa bahati mbaya, kwa Jaluo tunasemaga rest in peace. Pole. Na Mungu amuweke mahali pazuri peponi. Na mwenye alimuua,
Omo Mungu amweke.
mwenye alimuua pia, mwenye alimuua kama bado wako pia, Mungu pia amuweke mahali pazuri hapa duniani, bado akutane juu. Asanteni sana.